Zahanati ndio nimeielezea hapa, miongoni mwa zahanati tatu za kisasa ambazo zimejengwa. Hii imekamilika, iko kwenye kata ya Msasani na yenyewe imeshaanza kutoa huduma. Kwa hiyo tutapita pale kuona. Tunaposema ya kisasa ni maana yake ina facilities nyingi zinazotaka kukaribiana na kituo cha afya. Zile huduma zinazotolewa kwenye kituo cha afya na hapa pia kwa kiwango hicho, ingawa kinaweza kikawa kinapungua kutokana na maeneo au ukubwa wa Ikama, lakini na chenyewe kinakuwa na huduma zinazokaribiana. Kwa hiyo kwa siku ya kwanza kwa jimbo la Kawe, hii ndio miradi ambayo itatembelewa na kukabidhiwa kwa chama ngazi ya mkoa. Siku ya pili ambayo tutatembelea jimbo la Kinondoni, tutakuwa na miradi pia kama 8-9 hivi. Mradi wa kwanza ni ujenzi wa kiwanja cha mpira pamoja na maduka ya biashara unaofanyika kwenye kata ya Kijitonyama eneo la Mwenge. Ujenzi huu unagharimu fedha za mapato ya ndani ya manispaa bilioni 4.5. Tayari ujenzi unaendelea, fedha yote ipo, ilishatengwa kwenye bajeti na ipo, na tutakwenda kuukabidhi huu mradi kwamba ni miongoni mwa miradi ambayo iliahidiwa na chama na sasa utekelezaji wake unaendelea vizuri. Tunaamini mpaka mwezi wa 8 mwishoni mradi huu utakuwa umekamilika tayari kwa kuanza matumizi. Lakini pia tutaenda kukabidhi na kutembelea mradi wa ujenzi wa kituo cha mabasi Mwenge kwenye kata hiyo hiyo ya Kijitonyama. Na mradi huu pia unagharimu bilioni 2.5 na hizi ni fedha za mapato ya ndani ya manispaa. Mradi huu pale Mwenge unahusisha stendi ya daladala, lakini pia kutakuwa na stendi ya bajaji, kutakuwa na maeneo ya wafanyabiashara wadogo na eneo kwa ajili ya maduka. Tunategemea kuwa na maduka zaidi ya 300. Na tumeweka wote mnajua Mwenge ndio eneo ambalo wakina mama wote sasa hivi wanaotaka kupendeza wanaenda kusukia nywele zao pale kwa kiwango kikubwa. Sasa ukiwaona wanaposukwa wanasuka sana sana, wanafanyia ususi kwenye vibaraza vya nyumba za watu. Kwa hiyo sisi tumejenga jengo ambalo litakuwa na eneo maalum juu kwa ajili ya huduma ya wakina mama hawa kufanyia shughuli za ususi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo ni eneo ambalo litakuwa zuri na la kisasa. Lakini pia tutatembelea soko la Sinza Afrika Sana. Afrika Sana kama mnavyojua ni kituo, ni center ambayo wengi walikuwa wafanyabiashara wa matunda na mboga mboga walikuwa wanafanya biashara pale. Zamani ilikuwa ukifika pale ili uingie kwenye soko lazima uiname, uingie kwenye mabati yaliyochakaa, tena una uhakika wa hilo paa kama litakuacha utoke ukiwa salama. Lakini sasa manispaa ilipeleka fedha ikaboresha eneo lile na sasa limekuwa eneo la kisasa, ni soko zuri ambalo mtu ukifika hata na tai yako unaweza kwenda kununua nyanya, vitunguu na vitu vingine na kurudi nyumbani kwako ukiwa bado nadhifu. Kwa hiyo tutatembelea pale na kulikabidhi soko hilo ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Tutapitia ujenzi wa barabara ya Moroko Mwenge yenye urefu wa kilomita 4.2. Na hii itakuwa ni moja ya barabara tu ambazo tutaitumia kama simbo kukabidhi miradi yote ya barabara ambayo imejengwa kwa kipindi cha miaka 5 ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Kama mnavyojua tumejenga barabara nyingi. Hii barabara ya Makanya kutoka hapa Magomeni kwenda mpaka Sinza pale Kijiweni, wote mnajua ilikuwa kupita miaka mitatu minne iliyopita ilikuwa kama vile umepewa adhabu ya kwenda unakoenda, lakini sasa hivi unateleza tu. Ukipita hapo Tandale sasa hivi tumemimina zege kwenye barabara za mitaa zote. Ukienda Mwananyamala huko kote tumepitisha barabara za lami. Ukipita Kijitonyama kwenye zile barabara za makumbusho, Akachube, wengi walikuwa wananiuliza zamani, hivi Akachube itakuja kweli kuwekwa lami ikapitika? Lakini sasa hivi ukipita Akachube unaona ilivyo. Lakini tunajenga njia nne barabara ya kutoka Bamaga kwenda mpaka Shekilango upande wa Morogoro Road.